Nafikiri mnajua nyote kama tulikuwa katika pirika pirika za Injili na hivi sasa tunaanza rudi manyumbani, kwa hiyo kidogo watu wanaanza kupumzika. Kwanza kabisa ni kushukuru Mungu kwa kisa ametulinda katika pirika pirika hizi za Injili. Tunashukuru Mungu kwa kisa ametuonekania, wagonjwa wamepona, watu wameweza kufunguliwa, watu wameamini Yesu. Wao wamekuwa ni mikutano ya kipekee sana tena sana ambao tumefanya katika safari hii. Tunashukuru sana kwa watu waliotusapoti kwa mbali au kwa karibu, kwa maombi na kwa njia yoyote ile. Bwana wabariki sana. Na hivi hii ndio kazi ambayo tunaombwa na Roho Mtakatifu kuendelea kuifanya, kuendelea kusapoti Injili, kuendelea kuhubiri Injili ya Yesu, kwa sababu shetani hataki atusikie tunahubiri Injili ya Yesu. Shetani hataki aone watu wa Mungu wakizidi kuhubiri Injili. Yeye anataka tu vurugu. Shetani anachotaka tu ni vurugu, ni migongano, ni kupiganisha watu wa Mungu, ni kutafuta kuleta mzozo miongoni mwa watu. Kwa hiyo hizo ni mbinu za adui shetani, na hakuna roho awezaye kufanya hivyo isipokuwa roho wa shetani. Hapa majuzi kuna watu wamenitumia mavideo nyingi za mtu fulani ambaye ameongea vibaya kuhusu rafiki yangu Adam Aston Mbaya. Nikawaambia, ndugu zangu, naomba mnisikilize. Unajua sio kila ujinga ambao mtu anapaswa kusikiliza. Na kuna baadhi ya wanawake walinitumia, oh, mchungaji, ona huyu anaongea vibaya kuhusu Nabii Aston. Oh, huyu anaongea vibaya kuhusu ushuhuda wa Nabii Aston. Nikamwambia sasa, kwa nini mmejipa muda wa kusikiliza mtu ambaye anaongea vibaya kuhusu mtu mwingine? Yaani mtu awe mtumishi asiwe mtumishi, ukiona mtu yeyote anakaa kwenye kamera na kuanza kuongea vibaya kuhusu mtu mwingine awaye yote, huyu mtu ana mapepo. Kwa hiyo don't lose your time kusikiliza mtu kama huyo. Hakuna roho wa Mungu awezaye kukaa hivyo kuongea mtu vibaya. Hakuna. Huyo roho wa Mungu hayupo. Roho wa Mungu mwenyewe ameweka utaratibu wake ukitaka kumsaidia mtu chochote. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote anaongea mtu vibaya, huyo mtu ana mashetani, ana mapepo. Kuna utaratibu kwa kuonya mtu, na unaweza ukaoje dhambi, lakini hiyo mambo ya kutaja watu majina nini ni mashetani. Kwa hiyo mimi nikaambia hao watu, hiyo ndo kazi ya shetani. Shetani kazi yake anajaribu kugonganisha watu, anajaribu kuleta fujo miongoni mwa watu. Shetani kazi yake anajaribu kuvunja kile kilicho cha Mungu. Kwa hiyo aliyepitia huyu mpendwa hadi afike kufanya hivyo ni mapepo, ni shetani. Hawezi akawe Mungu. Mungu hawezi pitia mtu ila aongee mabaya ya mtu mwingine hadharani, on public, on social media. Wakati huenda una uwezo hata wa kumtafuta na mnazungumza naye, lakini kwa sababu tu roho ya mapepo iko ndani mwako, una mashetani, unaamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo sio kila kitu, sio kila jambo la kusikiliza. Kuna mengine ya kupuuzia kabisa, kwa sababu shetani lengo lake ni hilo. Na haswa sana hawa watoto. Mtoto wewe umeanza huduma jana, wewe ni mtoto ambaye tumelea, ni mtoto ambaye tumezaa, lakini leo boom, na wewe unalipuka, unakosa hata kusikiliza wazee waliokutangulia, unakosa hata kusikiliza mashauri kutoka kwa wazee, unajifanya na wewe umekuwa mtoto, umekuwa mtu mkubwa. So mtu yeyote akikomaa katika mazingira hiyo, katika masuala ya kumtumikia Mungu, hawezi kwenda mbali akiwa na Mungu. Ataenda mbali akiwa mwenyewe au akiwa na shetani. Kwa hiyo lengo la shetani ni hivyo, ni kujaribu kuharibu injili ya Mungu isiende mbali. Kwa hiyo kikubwa katika yote, watoto wa Bwana, lazima tukatae huyo shetani, lazima tumpinge, lazima tuseme hapana, kwa sababu shetani anapoinuka na kututakia sisi mabaya, tusiposema hapana, shetani anaweza akaendelea, anaweza akaendelea. Ndio hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa watu waliokuwa pamoja nasi katika mikutano hii ya injili tuliyofanya hapa na pale. Bila shaka tumeona mkono wa Bwana. Bwana awabariki sana. Nimekuja tu hapa hivi, nipo wapi? Nipo Kigoma hapa, nipo Kigoma jamani, naelekea sasa nyumbani. Nafikiri siku chache hivi tu nitakuwa nyumbani pale Baraka. Kuna mtoto wangu mmoja ambaye anasisitiza sana kuuliza maswala kuhusu Roho Mtakatifu, na amekuwa anauliza kwa nini lazima kila mtu awe na Roho Mtakatifu? Kwa nini kila Mkristo lazima awe na? Kwa nini Roho Mtakatifu ni lazima? Amen. Nataka usikilize hii na iwe msaada kwa watu wengine wote. Hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu. Huwezi kwenda popote bila Roho Mtakatifu. Huwezi fanya lolote na Mungu bila Roho Mtakatifu. In fact, kama huna Roho Mtakatifu wewe sio wa Mungu, na hata kuwa Mkristo hujawa Mkristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni lazima, kwa sababu ndiyo muhuri wa Mungu, ndio kitu pekee ambacho kinakuthibitisha mbele za Mungu kwamba wewe ni wa Mungu. Naomba tufungue Biblia zetu. Nafikiri pia mna Biblia zenu hapo.
Naomba pia mfungue Biblia zenu katika kitabu cha Warumi 8:9. Warumi sura yake ya 8, sura yake ya 8 mstari wake wa 9. Maandiko yanasema hivi katika Warumi 8:9. Sikiliza hii kwa makini uelewe kwa nini ni lazima kila mtu ampokee Roho Mtakatifu, na ambaye hajapata Roho Mtakatifu lazima amtafute ampate, kwa sababu huu sio wakati wa kuendelea kuwa Mkristo na wewe huna Roho wa Mungu. So unaona sababu ya kukosa Roho wa Mungu, ndio maana watu wengi hawana kiasi ndani yao, ndio maana watu wengi hawana maitrise de soi, ndio maana watu wengi hawawezi hata kujua kufuata utaratibu wa neno. Biblia inasema hivi katika Warumi 8:9. Maandiko yanasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Are you hearing that? So if you don't have the Holy Spirit, then you don't belong to God. You don't belong to Jesus. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana, ambayo kila mtu lazima ampate, kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu wewe si wa Mungu. Kama huna Roho Mtakatifu Mungu hakujui. Roho Mtakatifu ndio uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye Mungu anayekaa ndani ya mwanadamu. Sasa bila Roho Mtakatifu utawezaje kushinda hii safari? Utawezaje kushinda majaribu? Utawezaje kutembea na hii safari? Utawezaje kumtumikia Mungu? Utawezaje kupiga hatua kwenda mbele? Roho Mtakatifu ndiye mlinzi, ndiye mfariji wetu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu. Roho Mtakatifu ndiye nguvu za Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kupata Roho Mtakatifu ni lazima, na hili ni swala la kila mtu kukaa chini kujichunguza. Ujichunguze, usione tu kwa sababu wewe ni mchungaji unahubiri. Hapana, unaweza ukawe mchungaji na unahubiri na hauna Roho Mtakatifu, na unaombea wagonjwa na wagonjwa wanapona, unaona maono, unatabiri na unatabiri mambo ya kweli na huna Roho Mtakatifu. Na ukifa sasa ndio siku ambayo utashangaa. Kwa hiyo ni swala la mtu kukaa chini. Every one of us should sit down and ask himself and examine himself. Je, hivi nilivyo kweli nina Roho Mtakatifu? Kwa sababu haya ni maswali ya kuulizana. Si mnajua jinsi gani Paulo alipowauliza wale wanafunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanza mstari wake wa kwanza. Acha tupasome kwanza hapo. Matendo ya Mitume ya 19, Matendo ya Mitume 19 kuanza mstari wake wa kwanza. Sikiliza maandiko yanasema hivi. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Are you hearing that? Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hili ndo swali ambalo Paulo anauliza wanafunzi ambao amekutana nao. Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwa hiyo swala mzima la kupata Roho Mtakatifu ni lazima, it is a must. Bahati mzuri watu wakawa wazi wakasema, sisi hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Kwa hiyo wao afadhali walikuwa wazi, waliongea ukweli kwamba hawajui hata kama kuna Roho Mtakatifu. Akauliza sasa, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Hayo ubatizo wa toba? No, ubatizo wa toba sio ubatizo wa lali. Inapaswa mbatize tena, inabidi mbatizwe tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona hawa ni wanafunzi ambao tayari walikuwa ni nani? Ni wanafunzi, na ikabidi wabatizwe tena ili waweze kupata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mpendwa, kama huna Roho Mtakatifu kwako ni kitu, yani unakosa kitu kilicho muhimu zaidi. Unajua, unaweza ukawe ni Mkristo mshika sheria ambaye huna Roho Mtakatifu, na hili ni muhimu sana kulitambua. Nikupe tu mfano mzuri. Si unaona hata katika sheria za nchi, si kila nchi ina katiba, si kila nchi ina sheria, na kila nchi inaambia wananchi wake watii katiba ya nchi, waheshimu sheria za nchi. Na bila shaka wananchi, kuna wale ambao wanaheshimu katiba za nchi, wanaheshimu sheria za nchi, na sio Wakristo, lakini kwa sababu nchi inawaomba kuheshimu sheria za nchi, hivyo basi wanalazimika kuheshimu sheria za nchi. Kwa hiyo sasa na wewe unaweza ukawe mtu wa kuheshimu sheria ya kanisa na wewe sio Mkristo. Kanisa letu linasema tuvae vitambaa, unavaa kitambaa, lakini kuvaa kitambaa haimaanishi kwamba umeokoka. Sheria kanisa letu inasema mwanamke avae nguo ndefu, unavaa nguo ndefu. Kanisa letu linasema mwanamke asivae suruali, hauvai suruali. Kwa hiyo sasa unaona hapo kuna uwezekano wa kushika hayo mambo kama sheria ya kanisa. Kwa hiyo kuna aina mbili ya kushika hilo neno. Kuna wale ambao wanashika hilo neno kama sheria ya kanisa ili aingie kanisani na aonekane vizuri mbele ya watu.
Na aonekane anatii neno mbele ya watu, na aonekane ni mwamini wa kanisa lile kwa sababu anatii sheria za kanisa lile mbele za watu. Sasa na kuna mwingine ambaye anatii hizo sheria sio kwa sababu ni sheria za kanisa, lakini kwa sababu ndani yake kuna nguvu zinazomkataza kufanya vile. Kwa hiyo ni watu wawili hawa, ni watu wawili tofauti. Mmoja anatii sheria za kanisa kwa sababu ni sheria za kanisa lake, na mwingine anatii lile kwa sababu ni neno la Mungu. Kwa hiyo ndani yake kuna roho ambaye akijaribu kufanya lile jambo, ule roho anamhukumu. Sasa matokeo yao watu wawili ni yapi? Huyu ambaye anakataa kuvaa sketi fupi kwa sababu ni sheria ya kanisa, akienda mahali ambako hakuna kanisa atavaa fupi. Kwa nini? Kwa sababu kanisa aliko pale. Hii ndio ishara ya kwamba wewe hujaokoka. Unaacha kunywa pombe kwa sababu ni sheria ya kanisa, kanisa lenu haliruhusu kunywa pombe. So sasa ukienda mahali ambapo kanisa halipo utakunywa pombe. Why? Kwa sababu wewe hujaokoka. Sijui kama mnanielewa hapo. Kwa hiyo ndo tatizo, ndo watu wawili tofauti ambao wote wawili wako katika kanisa, ila mmoja anatii kwa sababu ni neno la Mungu, mwingine anatii kwa sababu ni sheria ya kanisa. Sasa huyu ambaye anayetii kwa sababu ni sheria ya kanisa ndo yule ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake, hana Roho wa Mungu ndani yake. Sasa huyo ijalishi kwamba alitii, alitoa dhaka, alitoa sadaka, alitii hiki, akafanya kile, huyo akifa anajikuta yuko kuzimu, kwa sababu Mungu anachoangalia ndani ya mwanadamu ni roho wake ndani ya mwanadamu. Kama nilivyowaambia kwamba sisi ni matawi na Mungu ndiye mzabibu, Mungu ndiye shina, Mungu ndiye mti. Kwa hiyo sisi ni mti kwenye ule mzabibu. Kwa hiyo hili tawi halina matunda, hili tawi haliwezi likazae matunda. Anayezaa matunda ni mti, ni huu mzabibu, alafu anaingiza ndani ya tawi, alafu tawi anabeba matunda, lakini matunda aliyobeba tawi ni matunda ya mzabibu. So kama huna Roho Mtakatifu huwezi ukazae matunda, kwa sababu wewe hauko connected kwa ule mzabibu. Sijui mnapata picha hapo, sababu mzabibu ni Yesu Kristo, tawi ndo sisi. Nikupe mfano mdogo. Nenda kwenye mti wa embe, kata tawi la mti wa embe, alafu uliweke chini. Hilo tawi la mti wa embe, nikwambie, je, litafanya siku, wiki au wiki mbili liko salama? Litanyauka. Lile tawi la embe litanyauka. Litanyauka kwa nini? Litanyauka kwa sababu aliko tena kwenye ule mti ambao una uzima. Kwa hiyo aliye na uzima sio lile tawi ulilokata kwenye embe, ila kinacholeta uzima ni ile embe, ile mizizi ambayo imeingia katika udongo. Are you getting that? So the time lile tawi aliko tena connected kwa ile mizizi, lile tawi halina uzima na haliwezi tena likazae matunda. Kwa hiyo Mkristo ambaye anaishi bila Roho Mtakatifu ni kama tawi ambalo haliko connected kwenye ile shina. And that it will be very hard for you to keep moving forward. It is almost impossible for you to be a Christian. You cannot be a Christian in that way. Huwezi, you cannot. Sasa kwa nini? Because you don't have the Holy Spirit. So to have the Spirit of God, it is a must for everyone. You must have it. I don't care who you are. Either you are a pastor, an evangelist, I don't know, apostle, bishop. If you don't have the Spirit of God, then you are nothing in front of God. Kwa sababu neno linasema ya kwamba huo ndio muhuri wa Mungu. Sikiza nikusomee tena hapa katika Warumi 8, hiyo hiyo 8:16. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 16. Warumi 8:16 inasema hivi, sikiliza hapa kwa makini. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo nini ambacho kinashuhudia na roho yako ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu? Ni roho aliye ndani yako. What gives you confidence is the Spirit of God that is in you. Ndio inakupa uhakika ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ya kwamba mimi ni Mkristo, ni yule Roho Mtakatifu aliye ndani yako. So if you don't have that Holy Spirit, hakuna kitu kitakupa uhakika kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Huna muhuri wa Mungu. Na kama kitu hakijapigwa muhuri, yani haujahakikishiwa kuwa wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana tena sana. Sio muhimu tu, ila ni muhimu sana tena sana. Sababu bila huyo, yani huna uzima wa Mungu ndani yako. Bila huyo, yani hujazaliwa mara ya pili. Yani ule utu wa kale ndani yako hujatoka, hujawa na utu upya. Na kama hujawa na utu upya, yani wewe bado kabisa, wewe na Mungu bado uko katika njia, uko katika process ya kutafuta. Naomba tufungue pamoja na nyinyi hapo.
Waefeso 1:13. Waefeso 1, kitabu cha Waefeso, twende haraka haraka ya kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Maandiko yanasema hivi, naomba hapa: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa haki aliye mtakatifu. Kwa hiyo unasikia nani anatutia muhuri? Roho yule wa haki. Kwa hiyo sisi sasa tunatiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa muhuri ni ishara ya kwamba hii ni kazi ambayo imekamilika. Muhuri ni ishara ya kwamba tunaona katika maisha ya kawaida mtu anapoandika barua, mwisho wa barua anapiga muhuri. Ule muhuri ni ishara ya kwamba hii ni barua yangu imekamilika, ni mimi nimeandika, maneno yaliyo humu ndani ni maneno yangu na mimi ninayahakikisha ya kwamba ni maneno yangu. Hiyo ndo sababu ya kupiga nini? Muhuri. Sasa ukiwa Mkristo ambaye huna Roho Mtakatifu, yani Mungu hajakuthibitisha kuwa wa kwake. Kwa hiyo that means huna muhuri wa Mungu. Na bila Roho Mtakatifu huwezi pata uwezo wa kushinda dhambi. Sijui kama nitasoma vesi zote hizi, sababu nilikuwa nimeandika andika baadhi ya vesi hapa ambazo nilikuwa nataka nisome. Ila wacha nisome hapa pia katika Wagalatia sura yake ya 5 na mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. So ukitembea kwa Roho huwezi timiza kamwe tamaa za mwili kama unatembea kwa Roho, which means ukitembea bila Roho utatimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo nguvu pekee ya kushinda dhambi, ya kushinda mwili ni kutembea katika Roho. Kwa hiyo kama huna Roho huwezi shinda dhambi. Unaona kwa jinsi gani ni lazima kila Mkristo apate Roho Mtakatifu. Ni lazima, sababu bila huyo huwezi ukafanya lolote. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu anayetufundisha neno. So, bila Roho Mtakatifu utafunzwa na nani? Roho Mtakatifu ndiye faraja tunayopata wakati wa shida, magumu na tabu tulizo nazo. In fact, Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu, mimi sijui huu Ukristo wako ni Ukristo wa aina gani. Na kifupi, hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo niwahamasishe tu kwa yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu, it's a very good time for you to sit down, kukaa chini, kujihoji na kumtafuta kwa uvumba, yani kwa nguvu zote zile uwezavyo, kwa namna yote hili uwezavyo. Na nimeweka video nyingi hapa jinsi gani ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu anayeuliza swali, kwa nini ni lazima kila Mkristo awe na Roho Mtakatifu? Jibu lako ndo hilo. Hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu ambaye hana Roho Mtakatifu sio Mkristo. Kwa hiyo ukitaja mtu, kwa nini kila Mkristo lazima, yani huyo tayari ili aitwe Mkristo, yani ana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo it is a must to every Christian to have the Spirit of God. Asante wapendwa, Bwana awabariki sana. Na ambao hawana Roho Mtakatifu, tafuteni Roho Mtakatifu, yupo, anapatikana na ana haja sana ya kukaa ndani yako, ya kuingia ndani yako. Na hapa ninasisitiza, simaanishi upako wa Roho Mtakatifu. Sawa, kwa sababu unaweza ukawe na upako wa Roho Mtakatifu na ukanene kwa lugha, ukahubiri, ukafanye kazi, na ndani yako hakuna Roho Mtakatifu. Kuna roho wa chuki, kuna wivu, kuna chuki, kuna wivu. Roho ndani mwako kuna mabaya. Simaanishi upako wa Roho Mtakatifu, namaanisha Roho Mtakatifu kukaa ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu, ndani. Kama mimi hapa, yuko ndani humu. Anakaa and he sit there and he is there. Na wewe unajua, na ukipata Roho Mtakatifu 99% utajua ni naye, sababu ukimpata atajidhihirisha na utajua. Unaweza ukakae muda fulani bila we kujua, lakini finally utajua. Kwanza, most of time the same day you receive him you will know, sababu ni mambo ambayo yako wazi and it is clear. Na Roho mwenyewe atazungumza na wewe na utasikia sauti yake na utajua ni naye. Tatizo la Wakristo wengi tulio nao katika makanisa leo, hawana Roho Mtakatifu. They don't have the Spirit of God. Hawako, ila tu ni Wakristo washika sheria. Na nimeona hili katika makanisa mengi sana, Wakristo washika sheria, lakini hawana Roho wa Mungu. They have nothing to do with the Spirit of God. Hawajafundishwa hata habari za Roho Mtakatifu, hawajui hata habari za Roho Mtakatifu. Na hii ni shida, ni taabu sana. Na cha ajabu unakuta hata mchungaji mwenyewe unamtazama, unaona huyu hana Roho Mtakatifu. Ni mhubiri mzuri, ana miemko, anajua kufanya watu watii sheria, Ni sawasawa tu na motivational speaker, lakini nothing like the spirit of God. Hakuna kitu kama roho wa Mungu, hakuna, hakuna, hakuna. Watoto wa Bwana, ni jambo la huzuni sana katika makanisa yetu leo ambako kuna Wakristo wengi wasiokuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Bwana awabariki. Asante, nafikiri nimejibu hilo swali. Tuonane kwenye grupu la WhatsApp katika ibada letu la leo jioni. Wala ambao nimeshaunganisha kwenye grupu la WhatsApp, naomba tuwe tayari, saa zinataka enea za kuanza ibada letu la kwenye WhatsApp. Bwana awabariki, asanteni sana.